Basi wapendwa watazamaji, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Nami si jambo. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Onesmus Kimilu. Nimetoka Chamunyu Sub Pastorate. Kanisa linaitwa ABC Kithini. Iko Iveti Pastorate, Machakos Sub and Quarter. Ningependa kuwakaribisha kwa neno la siku ya leo ambalo litatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili kifungu hicho cha 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, na tukiendelea tutasoma hapo chini kidogo kulingana na vile Mungu atatuwezesha kusoma. Mstari wa kwanza kifungu hicho cha 5 Wafalme wa Pili unasema ya kwamba basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washamu walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye alikuwa anamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu alikuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli amesema hivi na hivi. Na tuombe. Mtakatifu na Mungu uishiapo milele, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunalisifu jina lako wakati huu, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa wakati huu ambao umetupatia kusikia neno lako. Tuendapo kusikiza, Mfalme, tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu ukakuwe nasi na ukatuongoze na ukatujalie katika kila jambo, maana wewe ni Mungu. Zaidi ya yote kutuelimisha kupitia kwa neno lako. Tuendapo kuelewa zaidi mapenzi yako, tulishukuru jina lako. Sisi ni wanadamu katika ulimwengu huu ambao wanafanya makosa kinyume na mapenzi yako, ewe Mwenyezi Mungu. Na kuomba Jehova ili ukatushike mkono na ukatujalie na ukatuongoze ili jina lako lipewe sifa. Kwa jina kuu la Yesu Kristo mfalme tumeomba. Amen. Neno la Mungu katika hiki kitabu cha Wafalme wa Pili kifungu hicho cha 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Ningependa tukaweze kuongea mambo machache kulingana na vile tutaweza kunena katika hicho kitabu. Unapotazama unaona ya kwamba hicho kifungu cha 5 kufikia mstari huo wa 4 unaongea kuhusu watu kaa watano hapo ambao wametajwa katika hiyo mistari. Na tukitazama tunaona ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Naamani ambaye alikuwa anaongoza ama alikuwa ameongoza kikosi na kikachukua msichana ama kikaenda na kikachukua msichana utumwa na kikamleta katika nyumba lake. Na tukiangalia tunajua ya kwamba huyu mtu anaitwa Naaman alikuwa mtu mwenye heshima zaidi, kwa sababu alikuwa ameongoza kikosi, na kile kikosi ambacho alikuwa ameongoza Ni yeye alikuwa mkubwa pale, na amri zote angeamrisha wangefanya kulingana na vile yeye amesema ama amewaamrisha kusema. Mtu wa Mungu Naamani, tunajua ya kwamba alikuwa mgonjwa, tena ugonjwa wa ukoma, na alikuwa anaongoza hicho kikosi akiwa katika hiyo hali. Alipoongoza kikosi, kilienda na kikachukua msichana, kikamtoa katika nchi yao na kikamleta katika utumwa. Na tunapoangalia tunajua ya kwamba Naamani ni yeye alikuwa mgonjwa na alichukua msichana akaongoza kikosi kikamchukua kikamleta na akakuwa mtumwa. Na siku ya leo singependa tuongee zaidi juu ya Naamani kwa sababu tunaelewa zaidi kuhusu habari yake mtumishi huyu Naamani, lakini ningependa tuongee kuhusu huyu msichana ambaye alikuwa amechukuliwa utumwa akatoka katika nchi yake na akakuja kumtumikia mke wa Naamani kama mtumwa. Msichana huyu alikuwa na mambo machache ambayo tutayataja na tutaongea kuhusu hayo mambo siku ya leo. Msichana huyu isipokuwa alikuwa amechukuliwa utumwa. Wakati tunaongea utumwa tunasema nini? Yaani hiyo mtu anatoka katika nchi yake mahali alipokuwa anaishi, katika nyumba yake mahali alipokuwa anakaa, anatolewa pale. Na katika ushirika tofauti alikuwa anashirikiana na watu, maybe watu wao, watu wa nchi yao ambao walikuwa marafiki zake. Kunaye mtu ameongoza watu na wakamtoa katika hayo maisha anakaa. Tunaweza sema ya kwamba maisha ya starehe, kwa sababu hakuwa mtumwa. Mtumwa anafanya kulingana na mapenzi ya yule ambaye amemchukua utumwa, na hakuna vile anaweza jipinda aseme ya kwamba atafanya kinyume na vile huyu mkubwa wake amesema, lakini anafanya kulingana na vile mkubwa wake amemwambia. Msichana akaondolewa katika nchi yao na akaletwa katika nchi nyingine ambayo aishi maisha yale yeye mwenyewe alikuwa anaishi katika sehemu ambayo alikuwa anaishi ya kwao. Naamani akaongoza kikosi na kikaenda kikachukua msichana kikamleta, na alikuwa mgonjwa, yaani ukoma. Na yule msichana ambaye alikuwa amechukuliwa utumwa akaacha watu wao na akaacha maisha yake yale alikuwa anaishi mazuri, akaanza kufikiria mambo mazuri kwa huyu mtu ambaye anaitwa Naamani. Kwa sababu nimesema ya kwamba ningependa tuongee zaidi na tutazamie kuhusu huyu msichana vile alivyokuwa anaishi na maisha yale alichagua, ijapokuwa alikuwa wa miaka michanga, kwa sababu anaitwa msichana. Akafanya uamuzi wake ambao ni uamuzi mzuri. Pale ambapo amekaa utumwa, akatazama na akaona ya kwamba huyu mtumishi anaitwa Naamani ako na shida fulani, ijapokuwa ameongoza kikosi na kikanichukua utumwa, nikaingia katika utumwa, sitaweza kumnyima yale mambo mazuri ningemfanya mimi.
Akasema ya kwamba mtumishi wa Mungu angekuwa kwa yule na nabii ako Samaria, angemponya ukoma wake. Kitu cha kwanza kilichokuwa na huyu msichana, alikuwa anampenda Naamani, alikuwa amemsamehe. Na kitu cha tatu ambacho tutaongea nyuma, alionyesha ama akaintroduce Mungu wake, kwa sababu Naamani msichana hakumchukia. Alionyesha kitu cha kwanza upendo, na akaonyesha msamaha yule ambao alionyesha kwa huyu kiongozi wa jeshi la Shamu, alionyesha kwa Naamani, akaonyesha vile ambayo kitu cha kwanza amemsamehe. Huwezi penda mtu ukiwa hujamsamehe. Upendo unakuja wakati kwanza kunaonekana msamaha. Msichana kitu cha kwanza akamsamehe Naamani, na akaona ijapokuwa amenitenda mambo mabaya, sitamnyima mambo mazuri ambayo ningeweza kumfanyia siku ya leo. Niko na siri ile ambayo mahali ninajua mahali anaweza enda na apate msaada wa karibu aweze kupona ugonjwa wa ukoma. Na kwa sababu amenifanya vile, msichana akasema ya kwamba sitaweza kumnyima Naamani yale mambo mazuri mimi ningeweza kumfanyia, lakini nitasema na nitamuonyesha, nitaonyesha msamaha. Kitu cha kwanza kwake nionyeshe msamaha, moyo wangu uwe umefunguka kumsaidia Naamani, sababu kuchukuliwa utumwa si kitu rahisi. Na katika maisha haya tunaishi, saa zingine unaweza fanyiwa jambo na mwanadamu useme ya kwamba yale mambo ambayo umefanyiwa huwezi ukamsamehe mtu na huwezi ukampenda kamwe, isipokuwa unatoa ushuhuda na unasema ya kwamba umeokoka na unamjua Yesu Kristo kama Mungu wako, lakini kwa hayo mambo yote huwezi ukasema ya kwamba nitamsamehe huyu mtu kulingana na vile ambavyo alinifanyia, nitamwacha akae na mambo yake, kwa sababu alinitendea mambo maovu, akanitoa katika mahali nilipokuwa naishi maisha mazuri, nikachukuliwa utumwa na ninakaa maisha ya kutumikia mtu kama mtumwa, si ati nimeajiriwa ama nini. Lakini akasema ya kwamba kwa hayo yote nimefanyiwa, nitampenda Naamani na nitamsamehe, kwa sababu ningependa kuonyesha msamaha kwake na ningependa kuonyesha mambo yale Mungu ametenda kwangu. Mimi nitamsamehe Naamani na sitamwacha amalizike na ukoma, sitamwacha ahangaike na ukoma, lakini nitaachilia kitu ambacho kinaitwa msamaha ili baadaye nionyeshe upendo kwake. Ingekuwa ni mwanadamu wa siku hizi, Maybe angesema huyo mtu akufe, kwa sababu akikufa ndio nitakuwa huru. Angesema yale maisha amenionyesha, ugonjwa ungemsukuma kwa haraka aweze kuisha, ili akiisha nitajua nimeokoka. Na maybe vile vikosi alikuwa ameongoza zitaweza kuacha kufanya hiyo kazi na niachiliwe kuwa huru kutoka katika nchi ya utumwa na niende katika nchi yangu ambayo nitakuwa nimekaa yale maisha mazuri ambayo ninataka. Lakini msichana hakufikiria kama mwanadamu vile anaweza fikiria siku ya leo. Huenda ikawa sisi kama Wakristo na watazamaji wa siku ya leo tumekaa wengine wetu na tumekutana na maisha ambao yanakaa hayo, lakini tumekaa katika maisha ya kung'ang'ana na kujiuliza ya kwamba ningefanya nini katika haya maisha, kwa sababu ninajua ya kwamba nilifanyiwa jambo na mtu fulani, na yale mambo ambayo alinifanyia si mambo mazuri, yale ambayo ninaweza fikiria na kusema ya kwamba nitamsamehe. Lakini msamaha ni tosha, na una set na unalete mambo ya mtu ambaye amejitoa kwa kweli kusamehe na maisha yake kuwa sambamba na kuenda sawasawa, kwa sababu kuna kitu ametoa ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi sisi kama Wakristo na watazamaji wa siku ya leo tuelewe na tujue ya kwamba kitu cha kwanza kilichokuwa na huyu msichana kwa Naamani, yule ambaye alikuwa amemtenda mabaya akaongoza kikosi, kitu cha kwanza msichana alimsamehe. Hakumuwazia mabaya, lakini alimsamehe. Hakumfikiria mambo mabaya, lakini alisema ya kwamba zaidi ya hayo yote nitaweza kumsamehe na nisimame na nikuwe imara na kujua ya kwamba ninapomsamehe, pale ambapo kuna msamaha, kuna mtu ambaye ataachiliwa huru. Akamsamehe. Nimesema ya kwamba msamaha, upendo haukuji mbele ya msamaha. Lazima usamehe na upende. Kwa mafikiria yangu mimi mwenyewe, aliwaza na akatazamia akaona ya kwamba badala ya kukaa nikiwa nimemchukia, wacha nimsamehe na nionyeshe upendo kwake. Na akaonyesha, na hiyo ikafanyika. Kaenda kwa mke wake Naamani. Yule mke alikuwa anamfanyia kazi, alikuwa amechukuliwa utumwa na amekuwa kijakazi cha mke wa Naamani. Akamsamehe na akaona hii familia nitaipenda na nitakaa na wao kama watu wangu, ijapokuwa wamenifanya hayo mambo maovu. Kama vile Mungu alitusamehe na akatoa mwana wake wa pekee ili sisi tuwe na uzima. Akaona ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Ezekiel 16 mstari huo wa 10 na mstari huo wa 4, 16, Ezekiel mstari wa 4 ukishuka pale, nasema ya kwamba ni neno la Mungu linaongelea ya kwamba wakati nilipozaliwa, inasema ya kwamba kwa ufupi, nisiposoma mtu atajisomea, lakini tunaelewa. Inasema ya kwamba vitopu vyetu havikuwa vimeoshwa kwa chumvi wakati ambapo tulizaliwa na tulikuwa wachafu, lakini Yesu Kristo akatukubali tukiwa wachafu vile. Ni vile tu kijakazi huyu msichana mtumwa alimchukulia mtumishi huyu Naaman, akampenda asipopendeka. Yesu akatupenda tusipopendeka, akatuchukua tukiwa vile na akatukubali katika haya maisha na akatupenda, na sasa sisi ni wamiliki katika ufalme wa mbingu pamoja naye, kwa wale ambao wameokoka na wanamkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yake, maisha yao. Tunaamini na kujua ya kwamba huyo Yesu Kristo mali alipoenda kutengeneza, sisi sasa ni wasafi na tutakuwa pamoja naye. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, msichana akasema ya kwamba japokuwa wamenitenda hayo, akaenda kwa mke wake Naaman akamwambia, laiti bwana wangu angekuwa kwa yule nabii ako Samaria, angemponya ukoma wake. Akamtabiria mambo mazuri na akamuonyesha njia ya uponyaji, mali angeweza kupona. Sisi wa Kristo na watazamaji wa siku ya leo, kunayo mambo mengi ambao tunayapitia wakati hadi ule mwingine, na hatuchukulii na hatuoni ya kwamba maybe huenda ni mpango wa Mungu, lakini tunaona negative side ile ambayo tunapitia na tunaona na tunakutana na magumu, maybe tunalalamika kwayo, lakini yote ambayo unapitia, popote ambapo ulipo, uko pale kwa ajili ya kufanya ile kazi ya Mungu. Uko pale kwa ajili ya kuonekana wokovu ndani yako. Ujulikane na ujue ya kwamba hata ukifanyiwa magumu, hata ukifanyiwa mazito, onekana, paonekane Mungu ndani ya maisha yako. Kwa sababu huyu msichana alipofanyiwa magumu hakusema ya kwamba hata atakaa vile na ataweza kusema jambo ambalo linaweza saidia hiyo familia, kwa sababu hiyo ni jambo ya kiungu. Upendo na msamaha ni jambo ya kiungu. Akawasamehe msichana, akawasamehe na akamuendea mke wake na akamwambia ya kwamba ni mkubwa wangu yule Naamani, bwana wangu angekuwa uko Samaria, angeponywa ukoma wake. Mtu mmoja akasikia hivyo, yaani akaingia katika nyumba la Naaman. Mstari wa 4 akasema ya kwamba mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, Yule kijana mwanamke aliyotoka nchi ya Israeli amesema hivi na hivi. Yule kijana mwanamke aliyetoka katika nchi ya Israeli amesema hivi na hivi. Amesema nini? Yule bwana wangu angeingia katika Samaria, angeponywa ukoma wake. Sasa mimi na wewe mtazamaji, kama Wakristo na kama watu ambao wanasema ya kwamba tumeokoka na tunampenda Yesu Kristo, wale maadui zetu ambao wanatuwinda, ambao hawatutendei mambo mazuri, ambao hawatuwazii maisha mema, yani au maadui zetu tungesema mambo mazuri kwao, kama vile huyu msichana alivyosema. Ama tungewazia vile tu mwanadamu huwaza. Kitu cha pili kwa msichana, kukaonekana upendo. Kitu cha pili, kukaonekana upendo kwa huyu msichana. Akaangalia yule mke wake Naamani, kaenda akamwambia yule bibi wa Naamani, kamwambia, bwana wangu angekuwa katika Samaria kwa nabii angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akasikia na akaingia mahali palipokuwa Naamani na akamwambia ya kwamba yule kijana amesema hivi na hivi. Kukaonekana upendo kwa sababu amesema mambo ya upendo kwake. Amesema ya kwamba kuna uponyaji. Akienda Samaria atapona. Kwa hivyo amempenda kiasi ya kwamba amesahau na akampenda, akasahau ya kwamba alichukuliwa utumwa, maybe watu wao wakauawa, watu wao wakatenganishwa na wao, na akatolewa katika nchi yake. Akasema ya kwamba nitasema neno la upendo kwa mtumishi wa Mungu Naamani. Nitasema ya kwamba mahali ambapo anaweza pokea au uponyaji. Amwambia ya kwamba kwa Samaria kuna nabii na huko unaweza pona. Naamani akajitoa na akajipanga kwa ajili ya kuenda Samaria ili aweze kuona yale maneno kijakazi mtumwa alinena kwake. Na akaenda Samaria. Naamani akaponywa ukoma wake. Kisoma mstari wa 18 hapo chini ukiisha, naona ya kwamba Naamani akaenda na akaambiwa aingie katika bwawa na pale atapona, akajioshe mara 7 katika mto Jordan na pale atapona, atapata kile ambacho alichokuwa anataka. Na huo mstari wa 18 pale chini unaona ya kwamba akatoka ngozi yake ikiwa inakaa ya mtoto mdogo. Upendo ukaonekana kwa msichana. Hayakuwa maneno ya mzaha ama maneno ya kuongea tu kwa mkubwa wake ili aweze kumwachilia ama aweze kuonekana amefanya jambo nzuri aachiliwe. Maneno ya kweli yakaonekana kwa msichana huyu kijakazi, na upendo ukaonekana, kwa sababu si rahisi kusema mambo mazuri kwa yule mtu ambaye akufanyii mambo mazuri, kulingana na vile Naamani alimfanyia msichana, akachukuliwa utumwa na akatengwa na watu wake, yaani vikosi vikaongozwa zikachukua huyo msichana. Hakuona hivyo na hakufikiria hayo, lakini akaona kweli ni vizuri sana kunena mambo ambayo yanaofaa kwa mtumishi wa Mungu ama kwa jemedari wa vita Naamani, ijapokuwa alinifanyia maovu. Hiyo jambo isitoke, ijapokuwa alinifanyia maovu, aliongoza vikosi, sitaweza kufikiria mambo ambao hayafai kwa mtumishi wa Mungu Naamani. Kitu cha kwanza, akakaa katika hiyo hali na akampenda na akamsamehe. Msamaha ukaingia. Na ni vile tu kama sisi wa Kristo na watazamaji wa siku ya leo tunajua ya kwamba hata Yesu Kristo alipokufa na akaja katika ulimwengu, akakaa yale maisha ambayo mwanadamu anakaa mpaka akakufa msalabani. Msamaha ni kitu cha kwanza kiliingia kwa Kristo ili tuweze kupendwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wakati damu ilivyomwangika, msamaha ukaonekana kwa mwanadamu na upendo ukaingia na ukamtosha kila mtu, kila Mkristo ambaye anaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yake. Kampenda, pendo ukaonekana. Naamani akakaa na akaenda na akapona. Alipopona akafikiria jambo la tatu. Jambo la tatu la huyu msichana, kwa sababu Naamani maybe angeacha miungu ambayo alikuwa anaabudu na kumwabudu Mungu. Kama huyu msichana angeweza kuongea hayo mambo kwake. Jambo la tatu, huyu msichana akaintroduce Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kiendelea na jambo la tatu, mimi na wewe tujiulize yale mambo tunafanya sisi kama watazamaji wa siku ya leo yanafanya huyu Mungu ajulikane ama yanafanya akanwe. Kuna mambo unaweza fanya, kile ambacho unafanya kinapendwa zaidi na wengine ambao hawakuwa wanakipenda. Wanajua ya kwamba kweli ati hapa, yani mahali palipo huyu mtu, usiniambie kuna mambo mazuri namna hii, kwa sababu ile jambo amefanyiwa ni jambo ngumu zaidi, lakini kumeonekana jambo lingine zuri. Hata tungeweza kupenda ili jambo ambalo analifanya huyu msichana kulingana na maisha ambayo alikaa na Naamani na familia yake, mahali alipokuwa kijakazi cha mke wake, tungesema ya kwamba angekaa na wao kama maadui, lakini alikaa na wao kama marafiki.
Na walifanya uadui kwake, lakini alikaa na wao kama rafiki na kukaonekana Mungu katika maisha yake na katika kazi yake. Kwa sababu nitasoma mstari wa 15, hicho kifungu tu tumesoma. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mfuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Hata nifike hapo. Ninaona ni sasa maneno yale ambayo anasema, akasema ya kwamba hata hakuna Mungu duniani mote ila katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo na watazamaji wenzangu, tungependa tujue ya kwamba kama Wakristo popote pale, kama watazamaji popote pale tunaotembea na kufanya mambo tofauti, tunafanya jambo ya kueneza injili ya Mungu, na ni lazima tujulikane ya kwamba kunaye Mungu ambaye tunaabudu kupitia kwa matendo na mambo yale ambayo tunafanya. Huyu msichana hakujitoa aanze kutoa ushuhuda kwa Naamani. Hakutoa ushuhuda kwa mke wake. Hakutoa ushuhuda kwa mtu yeyote ama kwa jeshi. Hakutoa ushuhuda hata kwa yule ambaye aliingia kwa Naamani akaweze kumwambia ya kwamba yule kijana amesema hivi, lakini kulingana na matendo yake yale alifanya, yale matendo tu alifanya, matendo tu yale alifanya, ikafanya Mungu wake ajulikane. Na huyu jemedari Naamani akasema ya kwamba hakuna Mungu mwingine duniani mote, hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli, ila katika Israeli hakuna Mungu mwingine, tutaabudu huyo Mungu. Kukaonekana transformation katika maisha ya Naamani kupitia kwa matendo ya msichana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tunafanya, mahali ambapo tunakaa, mahali ambapo tunatembea, hata kila jambo tukiishi na kufanya, tujue ya kwamba sisi kama watazamaji wa Kristo tunafaa tuonekane Mungu ndani yetu, na kwa matendo yetu tupindue mawazo ya mwingine. Maybe hakuwa anakaa katika maisha ya wokovu. We transform that life na kuleta katika maisha ya kiungu na kuelewa na kujua ya kwamba kunaye Mungu ambaye anaabudiwa na hawa watu, kunaye Mungu ambaye anaabudiwa na huyu fulani katika ile kazi anafanya. Ninaona Mungu ndani yake. Kukaonekana Mungu ndani ya huyu msichana. Naamani akaona Mungu ndani ya huyu msichana na akasema ya kwamba hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila katika nchi ya Israeli. Ndio kunaye Mungu ule wa kweli. Katika maisha ya siku ya leo, sisi watazamaji, kuna kitu kimoja tunafaa tuelewe.
Wakristo na watazamaji wenzangu, watu wanakaa na kubadilika dakika hadi ile ingine, na kulingana na situation ya mahali ambapo mtu alipo anabadilika na hiyo hali, lakini hatufai kubadilika na hali za maisha ambao tunaishi, kwa sababu tunafaa tukae na kukaa katika yale maisha ya kusema ya kwamba hata situation iwe ngumu namna gani, hata maisha yawe magumu namna gani, hata nitembee katika njia ziko haje, nitakaa katika maisha ya kujua na kuelewa ya kwamba popote pale ambapo nitakapoenda nitamtumikia huyu Mungu na sitaacha kuwaza kuhusu huyu Mungu. Nitawaza na kufanya ile kazi ambao inampendeza Mwenyezi Mungu, na nitaenda katika zile njia ambazo zinampendeza, ijapokuwa mambo ni magumu. Ijapokuwa nimekaa maisha kaa ya huyu msichana ya kiutumwa, lakini nitakaa maisha ya kujua ya kwamba Mungu ambaye ninayemwabudu, Mungu ambaye ninayemtumikia, Mungu ambaye ninayemfanyia kazi, siwezi kumwacha hata mambo yakiwa mazito na aina gani. Huenda ikawa sasa siku ya leo hata wengine sasa wanapotazama wamekataliwa katika maisha, katika familia zao, wamekataliwa katika mahali wanaofanyia kazi, wamekataliwa katika hata kijiji pale ambapo wanaokaa, hawakubaliki na hawaonekani ya kwamba kama wanafaa. Kwa sababu Naamani angeona hao watu, angeona kijakazi anafaa kukaa kwao, angemtoa katika nchi yao na kutuma vikosi na kumleta katika utumwa, lakini angemwacha aendelee na maisha yake popote pale alipo, lakini akamleta katika utumwa. Hata maisha yakibadilika, mambo ya kukaa ndani ya Yesu na kufanya ile kazi yasibadilike. Msichana hakubadilika hata akiwa mtumwa na kijakazi wa mke wake Naamani. Hakubadilika. Aliendelea na kujua ya kwamba kunaye Mungu ambaye anamtumikia na atazidi kumtumikia katika hata akitoka katika nchi yake, nchi ambayo alipo, atazidi na kumtumikia Mungu. Huwa anasema ya kwamba hata mtu akihama katika nchi fulani kwenda ingine, wokovu haujaachwa katika mahali ulipokuwa, ukaenda popote mahali pengine umeenda ukiwa hauna. Kitoka kwa nyumba, wokovu uko sambamba. Nikienda popote, wokovu uko sambamba. Panaonekana Mungu, panaonekana kazi, panaonekana Mungu, mtu ambaye ako ready to introduce Mungu wake katika yale maisha anayofanya. Hata watu wakiwa na, ukienda ukutane na watu ambao hawamjui, unaweza pindua maisha ya wengine na kukaa kuwa maisha mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Yu msichana katika Mahali alipokuwa amekaa, nchi ya Naamani na makao ya mke wake, haikuwa tu mahali pazuri. Yaani ngesema kwao palikuwa mahali pazuri, lakini kwake pakuwa mahali pazuri. Lakini kwa yoyote, huyu msichana akakaa pakiwa hivyo, watu wa hiyo nchi, kwa sababu waliongoza vikosi, na ukisikia kikosi kimetoka na kimeenda kufanya hiyo kazi, jua ya kwamba maybe watu wengi wa hiyo nchi ni watu wa vita, lakini hakukaa maisha akaingia tu katika maisha ya huyo, akakaa katika maisha ambao yako na huyo, lakini akampenda na akakosa kubadilisha maisha yake. Akasema ya kwamba nitamtumikia na nitaonyesha upendo. Akaintroduce Mungu wake kwa Naamani. Naamani akasema ya kwamba sasa hakuna Mungu mwingine ambaye ataabudiwa ila katika hali ya nchi ya Israeli. Kukaonekana Mungu katika huyu mwanamke, huyu msichana, na mahali alipotoka na akaenda, Mungu akaonekana kwa yale mambo matatu ambayo alifanya kwa mtumishi wa Mungu Naamani. Napoenda na kumalizia, watazamaji wenzangu, ningependa kuwakumbusha na kuwaambia ya kwamba tunapoangalia na kuona vile huyu msichana alikaa akaweza kumpenda Naamani na akamsamehe na akaonyesha Mungu wake katika nchi ya Naamani. Hivyo basi hata sisi watazamaji tungekaa katika hayo maisha, tujue ya kwamba popote pale tulipo tukae maisha ya huo upendo, na tujue ya kwamba haijalishi mtu alikufanya jambo la aina gani, kila jambo linaweza sameheka. Unaweza samehe mtu, unaweza mpenda, na Mungu ataonekana ndani yako kulingana na yale mambo ambayo ulionyesha kwa huyo mtu fulani ambayo alikukosea. Tujue ya kwamba msichana alimpenda, na kabla ya kumpenda alimsamehe, ili upendo ukuje na kukaonekana Mungu katika nchi ambao Naamani alipokuwa anaishi, kukaonekana Mungu. Kwa hivyo basi, popote pale ambapo tutakaa, popote pale ambapo tutatembea, popote pale ambapo tutafanya kazi, haijalishi ni kazi gani unaofanya, kuonekane Mungu ndani yako, na Mungu atasimama nawe na hautang'ang'ana katika yale maisha ambao unaishi, lakini kulingana na yule Mungu ambao ulionyesha, you will be set free, na utatoka katika utumwa tu, haijalishi ni utumwa wa aina gani, utatoka vile huyu msichana alikaa, kwa sababu kwa kufikiria kwangu alikaa maisha mazuri, maana utumwa na yule alikuwa amemleta katika utumwa amemjua Mungu wa kweli. Mungu atubariki na abariki neno lake. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu na muumba wa nchi na mbingu, tunalitukuza jina lako. Tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako ambalo limepita katika masikio yetu na kutazama kwetu. Na hakika tukajua vile msichana alikaa. Naamani yule alikuwa ameongoza kikosi na kumchukua katika utumwa, na kukaonekana upendo kwa huyu msichana na tena msamaha, na Mungu akajulikana zaidi, na wakageuka kumwabudu Mungu wa Israeli, wakaacha miungu mingine. Hivyo basi sisi watazamaji wa siku ya leo tungependa Mungu wa mbinguni kusimamiwa nawe na kushikwa mkono.
Na kuongozwa nawe, na katika kila jambo ambalo tunalifanya, Mungu wa mbinguni, haijalishi ni mapito ya aina gani tumepitia, Mungu wa mbinguni utushike mkono na utuongoze na utujalie ili tusiweze tukasahau na huyu Mungu. Wewe ni Baba unaotenda makuu na unajali watu wako, tujalie. Roho wako Mtakatifu anafanya kazi nasi, atufunulie sisi watazamaji neno lako zaidi, na jina lako lipewe sifa. Jalia kila mtu na muonie wema katika mahitaji yake, na kila jambo anahitaji kukuona, wacha Mungu wa mbinguni akakuone, ili jina lako lipewe sifa. Kwa jina kuu la Yesu Kristo Mfalme tumeomba, amen.